Mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa za matukio TV47 awamu ya saa 7. Viongozi wa kidini katika kaunti ya Busia sasa wameelezea wasiwasi wao kutokana na utofauti wa kisiasa kati ya viongozi wa kaunti ya Busia waliochaguliwa kutumikia wananchi. Wakizungumza baada ya mkutano wa faragha katika kanisa la Kianglikana na Alupe, kaunti ndogo ya Teso Kusini, viongozi hao wa kidini waliwarai viongozi wa kisiasa kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya wakazi wa Busia. Gavana wa kaunti hii aidha, Paul Otuoma, hata hivyo amewapongeza viongozi wa makanisa kwa hatua hiyo na kuahidi kuzingatia ushauri wao katika uongozi wa serikali yake ya kaunti hii.
Lengo ni kuja kuwa na mazungumzo na mashauriano ili kuangalia kaunti yetu iko katika hali gani, hali halisi ya kaunti. Kaunti yetu ya Busia, matatizo yetu ni mamoja, na wao ni viongozi wa wale wale wananchi wamoja. Kwa hivyo wanaweza kuwa na mazungumzo mamoja, mashauriano mamoja na mwelekeo mmoja ya kuweza kumtumikia mwananchi.
Watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. So tukaona kwamba sisi kama viongozi wa dini tunatembeaje na ndugu zetu tuliwachagua ili watuhudumie. Na tukaja pamoja tukagundua kwamba kule nje mnaotusikiza mna minong'ono moja mbili moja mbili moja mbili, kwamba hakuna amani, hakuna uwiano, hakuna ushirika katikati ya viongozi wetu. Neno tukaongeza neno kwamba baada ya kwamba kutembea wawili, tukaulizana swali, njooni tusemezane.
Kubali Interfaith ni viongozi wa kiroho wetu na ni watu wa Busia, na sisi pia ambayo tumepewa nyadhifa tofauti tofauti, ni mzuri tukiketi pamoja, wakituita tunakuja kusikia, na hata vile katiba inasema, unajua ile mambo tunazungumza sana sana mambo ya public participation. I take this as an effort from Interfaith to bring that public participation together.
Mtazamaji, tutoke Busia tuelekee